Ndugu zangu katika imani, kwa fadhila zake Allah subhana ametuchagua kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka ndugu zangu, moja ya jambo ambalo linalotakiwa ni mtu kujibidiisha katika nafsi yake, kukithirisha katika mlango wa kheri, asikubali hata kidogo akawa na taksiri, mapungufu katika mlango wa kheri. Na Ramadhani imebebwa na maneno mawili au ibara mbili muhimu sana, lazima uzifahamu ndugu zangu katika imani. Nazo ibara hizi, Ramadhan kasir, Ramadhani ni fupi sana, la yahtamilu taksir, haifai hata kidogo kuwa na taksiri. Taksiri ni ule uzembe, mapungufu ambao mtu anaweza akayafanya. Kwa hiyo kila pale ambapo mtu anapokuwa anataka kufanya jambo lake akaona aache kufanya taa na ibada kujikurubisha, afahamu tu kwamba Ramadhan qasir, Ramadhani fupi sana, la yahtamilu taksir. Kutokana na hilo haliwezi kitu kifupi kikabaki muda mrefu, bila shaka kitakuwa kimeondoka. Wa qudumuhu ubur la yaqbalu futur, kwa kuwa ni fupi sana, inapita Ramadhani kama vile ambavyo mshare, haikubali mtu awe ana uvivu wa aina yoyote. Kwa hiyo kullama takasalta nafsaka ala taa, pale ambapo nafsi yako itakuwa kila wakati inahisi kwamba uvivu katika jambo la ibada, tadhakkar qawluhu subhana, kumbuka kauli yake Allah, ayaman ma'dudati, ni masiku yaliyokuwa machache. Pale unapotaka kusimama qiyamu leili ukaona uvivu katika nafsi yako, kumbuka ya kwamba ayaman ma'dudati, ni masiku yaliyokuwa machache. Pale unapotaka kutoa sadaka ukaona uvivu katika nafsi yako ndani ya Ramadhani na kheri inayopatikana ndani ya thawabu ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani, utoaji wa sadaka, kumbuka kauli yake Allah, ayaman ma'dudati. Kumbuka kwamba ibara hizi mbili uzifanyie kazi sana. Ramadhan qasir, Ramadhani ni fupi sana, la yahtamilu taksir, haifai hata kidogo kuwa na wepesi wa aina yoyote. Kudumu ubur, kufika kwake kunapita katika manjiani, la yaqbal futur, haikubali uvivu wa aina yoyote. Kwa hiyo wewe Muislam kila wakati jibidiishe katika jambo la taa ili uweze kufikia malengo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani.